Ndipo asili ya mema, nikatoa mzigo hapo, nina uzima tele, furaha daima. Ndugu, njoni tukafurahie kwake Yesu kuna uzima wa milele, na tupate pumziko na farijiko la milele, na tupate pumziko na farijiko la milele. Msalabani ndipo asili ya mema, nikatoa mzigo hapo, nina uzima tele, furaha daima. Ndugu, njoni tukafurahie kwake Yesu kuna uzima wa milele, na tupate pumziko na farijiko la milele, na tupate pumziko na farijiko la milele. Lakini bado twamrudisha Yesu msalabani tena. Ni heri tuepukane na dhambi ili arudipo twende naye mbinguni. Itakuwa ni furaha milele kwa washindi wa dhambi. Matumaini yetu sisi wenye dhambi ni pale juu msalabani alikosulubishwa, ndiko twapata wokovu ndugu, tukiwa na imani ya kwamba atashuka toka mawinguni, na waliotakasika wavishwe taji la wokovu, na waliotakasika wavishwe taji la wokovu. Matumaini yetu sisi wenye dhambi ni pale juu msalabani alikosulubishwa, ndiko twapata wokovu ndugu, tukiwa na imani ya kwamba atashuka toka mawinguni, na waliotakasika wavishwe taji la wokovu, na waliotakasika wavishwe taji la wokovu. Alitupenda, alitufia, aliondoa na dhambi zetu, lakini bado twamrudisha Yesu msalabani tena. Ni heri tuepukane na dhambi ili arudipo twende naye mbinguni. Itakuwa ni furaha milele kwa washindi wa dhambi. Alitupenda, alitufia, aliondoa na dhambi zetu, lakini bado twamrudisha Yesu msalabani tena. Ni heri tuepukane na dhambi ili arudipo twende naye mbinguni. Itakuwa ni furaha milele kwa washindi wa dhambi. Alitupenda, alitufia, aliondoa na dhambi zetu, lakini bado twamrudisha Yesu msalabani tena. Ni heri tuepukane na dhambi ili arudipo twende naye mbinguni. Itakuwa ni furaha milele kwa washindi wa dhambi. Alitupenda, alitufia, aliondoa na dhambi zetu, lakini bado twamrudisha Yesu msalabani tena. Ni heri tuepukane na dhambi ili arudipo twende naye mbinguni. Itakuwa ni furaha milele kwa washindi wa dhambi. Walomtafuta Yesu walipata badiliko, maisha yao yakawa shwari.
Wakatembea, vipofu wakaona. Ajabu kwa jinsi gani! Maji yakawa divai, watu wakayanywa, wafu wakafufuka. Walomtafuta Yesu walipata badiliko, maisha yao yakawa shwari. Viwete wakatembea, vipofu wakaona. Ajabu kwa jinsi gani! Maji yakawa divai, watu wakayanywa, wafu wakafufuka. Namwamini, namwamini mwana wa Mungu, anatenda kwa wakati, japo chelewa chelewa atatenda alivyoahidi Bwana Mungu. Songa mbele, songa mbele kwa ujasiri, Mwokozi yupo kwa ajili yetu. Mashaka yako atayaondoa ukimwamini siku zote. Namwamini, namwamini mwana wa Mungu, anatenda kwa wakati, japo chelewa chelewa atatenda alivyoahidi Bwana Mungu. Songa mbele, songa mbele kwa ujasiri, Mwokozi yupo kwa ajili yetu. Mashaka yako atayaondoa ukimwamini siku zote. Tunapofedheheshwa na yule mwovu shetani, mioyoni twahangaika sana. Aliahidi ataondoa hofu zetu, hakika tukimwamini. Alivyoponya wengine, pepo kaondoka, atatenda vile vile. Tunapofedheheshwa na yule mwovu shetani, mioyoni twahangaika sana. Aliahidi ataondoa hofu zetu, hakika tukimwamini. Alivyoponya wengine, pepo kaondoka, atatenda vile vile. Namwamini, namwamini mwana wa Mungu, anatenda kwa wakati, japo chelewa chelewa atatenda alivyoahidi Bwana Mungu. Songa mbele, songa mbele kwa ujasiri, Mwokozi yupo kwa ajili yetu. Mashaka yako atayaondoa ukimwamini siku zote. Namwamini, namwamini mwana wa Mungu, anatenda kwa wakati, japo chelewa chelewa atatenda alivyoahidi Bwana Mungu. Songa mbele, songa mbele kwa ujasiri, Mwokozi yupo kwa ajili yetu. Mashaka yako atayaondoa ukimwamini siku zote. Namwamini, namwamini mwana wa Mungu, anatenda kwa wakati, japo chelewa chelewa atatenda alivyoahidi Bwana Mungu. Songa mbele, songa mbele kwa ujasiri, Mwokozi yupo kwa ajili yetu. Mashaka yako atayaondoa ukimwamini siku zote. Tulia kwa Yesu uwe mshindi siku zote, kwake Yesu kuna raha, kwake ni uzima, kwake utapata utulivu moyoni. Rafiki, mtazame Bwana. Kwake Yesu kuna raha, kwake ni uzima, kwake utapata utulivu moyoni. Rafiki, mtazame Bwana. Tulia kwa Yesu uwe mshindi siku zote, kwake Yesu kuna raha, kwake ni uzima, kwake utapata utulivu moyoni. Rafiki, mtazame Bwana. Kwake Yesu kuna raha, kwake ni uzima, kwake utapata utulivu moyoni. Rafiki, mtazame Bwana. Ni rafiki mwema, mkarimu, mpenzi mwema, hana Kwa ajili yangu siku zote, hata ninapoanguka ananiinua tena. Mpenzi, mpenzi wa roho yangu, natulia kwake. Ni rafiki mwema, mkarimu, mpenzi mwema, halali kwa ajili yangu siku zote, hata ninapoanguka ananiinua tena. Mpenzi, mpenzi wa roho yangu, natulia kwake. Marafiki wanaponitenga sina mashaka, Bwana Yesu mchungaji wangu. Yesu ananipenda, kwake natiwa nguvu, sitang'oka kamwe kamwe, na mtumaini Bwana Yesu mchungaji wangu. Yesu ananipenda, kwake natiwa nguvu, sitang'oka kamwe kamwe, na mtumaini. Marafiki wanaponitenga sina mashaka, Bwana Yesu mchungaji wangu. Yesu ananipenda, kwake natiwa nguvu, sitang'oka kamwe kamwe, na mtumaini Bwana Yesu mchungaji wangu. Yesu ananipenda, kwake natiwa nguvu, sitang'oka kamwe kamwe, na mtumaini. Ni rafiki mwema, mkarimu, mpenzi mwema, halali kwa ajili yangu siku zote, hata ninapoanguka ananiinua tena. Mpenzi, mpenzi wa roho yangu, natulia kwake. Ni rafiki mwema, mkarimu, mpenzi mwema, halali kwa ajili yangu siku zote, hata ninapoanguka ananiinua tena. Mpenzi, mpenzi wa roho yangu, natulia kwake. Ni rafiki mwema, mkarimu, mpenzi mwema, halali kwa ajili yangu siku zote, hata ninapoanguka ananiinua tena. Mpenzi, mpenzi wa roho yangu, natulia kwake. Ni rafiki mwema, mkarimu, mpenzi mwema, halali kwa ajili yangu siku zote, hata ninapoanguka ananiinua tena. Mpenzi, mpenzi wa roho yangu, natulia kwake.
Katika jina la Yesu. Sifa, utukufu, heshima, mamlaka ni yako tangu sasa na hata milele. Wewe Kristo ni Mungu wetu mwenye nguvu. Kristo unayetembea pamoja nasi, Kristo unayetenda pamoja nasi, Kristo unayewezesha ndoto zetu, unayetimiza mahitaji yetu, Kristo unayetupa na kutukirimia kila mmoja wetu kulingana na mahitaji yake. Jina lako lipate sifa. Asante kwa sababu ya kundi hili nzuri la vijana wako ambao waliitikia sauti ya wito wa mwanao Yesu Kristo, wakajitwika msalaba wao wakamfuata. Na tena ukawachagua na kuwatia wao watendakazi pamoja nawe katika shamba lako la mizabibu. Na wamekuwa wakulima na watendakazi waaminifu. Ndio maana wamezaa matunda ya kuweza kufikisha ujumbe wako kwamba wewe ndiye Mungu unayeokoa mbali na pale walipo. Ndio maana tunakuja sisi kama watumishi wako kwa niaba ya kundi hili. Tunaomba kwa unyenyekevu kwanza Bwana wasamehe dhambi zao. Pili, Bwana wabarikie. Tatu, Bwana fungua milango ya maisha haya kabla tujaingia katika yale maisha yajayo, wafungulie milango. Wanaosoma wabarikie. Waliomaliza wanatafuta ajira wabarikie. Walio na shughuli mbalimbali za ajira na mengine walindie, uwakingie na uweze kusimama pamoja nao hata katika Hali hizo. Na wengine ambao hawakuweza kufanikiwa kufika hapa, lakini ni miongoni mwa kundi hili, popote pale walipo, Kristo, nyosha mkono wako uwaguse, uwapake mafuta. Na hawa waliosalia, kuna wengine tunajua wako kwenye mkutano wameketi ama wamesimama labda kwa sababu mbalimbali, lakini miongoni mwa kundi hili, Kristo, pale walipo wabarikie na wao. Unapobariki kundi hili usiwapite. Kwa unyenyekevu, Kristo, tunaomba kama watumishi wako walivyoomba zamani, kwamba ikiwa mtu wako atapozwa moyo, awe karibu kukata tamaa, akiangalia mbele haoni, atakaposhika gombo hili na kusikiliza nyimbo zao, Kristo aweze kuguswa moyo wake akapate amani. Ikiwa kuna mtu ambaye hajapata ujumbe wa Kristo Yesu na jinsi ulivyo na nguvu za kuokoa mtu na kumwita mwana wako hata yule asiyefaa, watakaposikia mahubiri haya yaliyo kwenye gombo hili, watoe maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu. Santuri hii itakapotumika kwenye mashambulizi, itumike kwenye revival, itakapotumika kwenye makambi, itakapotumika kwenye ibada zingine zote, na jina lako litakapoitwa na nyimbo hizi zitakapochezwa, jina lako liweze kuinuliwa. Watu wako wamuone Kristo, wamuone zaidi katika maisha yao hata kuliko siku zilizopita. Wabarikie Bwana. Huyu mhubiri ambaye wamemtengeneza atazidi na kwenda miaka mingi hata kuliko wengine wao. Kristo, mhubiri huyu tumemtia mkononi mwako, mtumie kadri upendavyo na kadri mapenzi yako atakavyokubali. Na wote tuliokuja kujumuika, kuhudhuria na kushuhudia kutengenezwa kwa mhubiri huyu, Kristo, tuna wote kwa pamoja tunasema mtumie huyu kufikia watu wako kadri ikupasavyo wewe. Ubarikiwe, utukuzwe, uinuliwe, kwa maana tumeamini umetenda. Ni katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tumeomba kwa imani, na kila mtu wa Mungu aseme amen.
Amina.
Amen.